Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi ndugu yako katika Kristo, mwinjilisti Imani Oscar Katana, nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Na ujumbe wa neno la Mungu tunaupata kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa kwanza hata ule wa 3. Imeandikwa, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Na tumshukuru Mungu. Twakushukuru Mungu wetu wa mbinguni, wewe umpaye chakula mwanadamu na mnyama. Asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo Bwana umeifanya kwa ajili yetu. Twakubariki na kukutukuza niko ambaye niko, maana hakuna mwingine wa kufanana na wewe. Libarikiwe jina lako Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu anayenisikiliza. Bwana, ninaomba uguse maisha yake. Naomba Bwana ubadilishe maisha yake asubuhi ya leo. Siku njema inapoanza, aanze na maisha mema yaliyo matakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Ndugu yangu mpendwa, maneno niliyoyasoma ni Mungu anamwambia Nabii Isaya ya kwamba Nabii Isaya, hebu nikwambie habari ya shamba langu la mizabibu. Nilipanda mzabibu mwema katika udongo wenye rutuba, nikajenga na uzio, nikajenga na mahandaki kuzunguka. Mzabibu ulipandwa mahali pazuri kilimani, mahali ambapo nilitegemea uzae matunda yaliyo mema, lakini badala yake ukazaa zabibu mwitu. Anasema, amueni ninyi wenyewe, nisaidie kuamua mimi na shamba langu la mizabibu. Ndugu yangu mpendwa, Yesu alipokuja akasema yeye ndiye mizabibu na sisi ni matawi. Nataka niseme na wewe mpendwa unanisikiliza, wewe ambaye Mungu amekutendea mema ya namna ya ajabu, wewe ambaye Bwana amekuwa mwema kwako toka ukiwa mdogo, amekulinda, amekutetea, amefanya mambo mazuri, amekupa elimu, amekupa pesa, amekupa ndoa, amekupa mke, amekupa mume. Bwana anategemea matunda kutoka kwako. Bwana anategemea baraka kutoka kwako, lakini umegeuka. Tripu zako ni za kwenda kwenye vilabu vya pombe. Umegeuka, umekuwa ni mwenye dhambi. Alitegemea kama familia mutakusanyika usiku mumwambie mtakatifu ni Bwana wa majeshi, lakini hakuna. Ni mizozo na migongano imejaa ndani ya nyumba, ni matukano na kutoelewana vimejaa ndani ya nyumba. Bwana anasema, anashangaa Maana alikuweka mzabibu mwema, alikuweka mzabibu mwema. Ndio maana ukazaliwa, Bwana akaanza kukufundisha, akaanza kufundisha Sunday school, akaanza kukufundisha neno lake, ukaanza kushika mistari. Lakini leo umegeuka, hauna hata muda wa kwenda ibadani, hauna hata muda wa kumtafuta Mungu, uko bize unatafuta pesa. Bwana anasema nilikupanda mzabibu mwema. Alitegemea utatoa pesa kwa ajili ya kazi yake, alitegemea utasapoti injili isonge mbele, lakini umegeuka, umegeuka, unakula mpaka fungu la 10, unakula mpaka vilivyotakaswa na Bwana. Umejisahau, hauna mpango, unafikiri duniani utaishi milele. Leo Bwana amenituma nikwambie ya kwamba geuka katika njia unayoiendea, ni njia isiyompendeza Bwana. Yeye alikupanda uwe mwema, umegeukaje kwa mzabibu mwitu? Umegeukaje kwa mtu wa ajabu, mtu usiyejali Mungu, mtu usiyejali Bwana, mtu usiyejali wokovu? Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Hauwezi kupona kama haujali wokovu. Unajali kuombewa, unajali mibaraka, lakini haujali wokovu. Ndugu yangu, geuka asubuhi ya leo. Bwana anaongea na wewe kwa sauti ya upole ya kwamba nitendeje sasa, nitafanya nini na hili shamba la mizabibu nilolipanda na kuligharamia kwa bei nyingi? Nimekupanda. Ndugu yangu mpendwa, ukiona unaishi, unakuwa unafanikiwa, ziko gharama ambazo mbingu zimeingia kwa ajili yako. Usigeuke ukawa mtu mbaya. Usiendelee kufanya yale ambayo hayampendezi Mungu. Imekwisha, imekwisha. Geuka asubuhi ya leo, tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Mfuate Yesu Kristo, yeye aliyeangikwa kwa ajili yako. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, yeye ndiye msaada, kimbilio na ngome. Hawezi kukuacha wala hawezi kukusahau. Yeye atakupigania na kukuchunga. Njoo kwa Yesu mpendwa. Kumbuka gharama aliyoingia kwa ajili yako. Anategemea uzae matunda. Yako wapi matunda uzaayo? Yako wapi matunda unayoyazaa? Umekuwa mtu wa kiburi, umekuwa mtu wa ajabu. Mbingu zinakushangaa, mbingu zinakushangaa. Na asubuhi ya leo geuka kwa kutubu dhambi zako, kwa kumaanisha kuziacha, na Mungu aliye juu atakushika kwa mkono wake wenye nguvu, wala hatakupungukia, bali atakulinda na kukutunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi na tuombe. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako la asubuhi ya leo. Mungu, ninakubariki kwa kuwa wewe unaweza mambo yote, wala hakuna jambo gumu la kukushinda wewe Bwana. Ulipo wewe Mungu, yote yanawezekana. Ninakutukuza na kukuinua kwa ajili ya wasikilizaji. Bwana wa uzima, endelea kuwalinda na kuwatunza. Asante kwa ajili ya redio hii Bwana. Wasikilizaji wote tunaweka mikononi mwako, watangazaji wetu tunaweka mikononi mwako, mkurugenzi wetu tunaweka mikononi mwako. Bwana, ibariki redio hii Bwana, izidishe redio hii, ipanulie mipaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua milango ya fedha kwa ajili ya redio hii katika jina la Yesu Kristo. Ninaibariki redio hii Bwana, ninaibariki redio hii Bwana, ikaendelee kupata masafa ya viwango vingine kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Libarikiwe jina lako lipitalo majina yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa msikilizaji, pengine ungependa kuendelea kupata neno la Mungu kila asubuhi kupitia WhatsApp. Unaweza ukanitumia ujumbe WhatsApp kwa 0753 89 29 61. Andika jina lako na mahali ulipo, nami nitakutumia ujumbe wa neno la Mungu kila mara. Hata ujumbe wa video utaendelea kupata Kujifunza neno la Bwana kwa karibu. Lakini pia unaweza kutembelea ukurasa wa Facebook kwa majina Evangelisti Imani Oscar Katana, ukurasa wa Facebook Evangelisti Imani Oscar Katana. Lakini pia unaweza kunipata Instagram kwa jina EV Imani Oscar Katana, EV Imani Oscar Katana. Twitter unaweza kunipata kwa jina la Pastor Ima, na Mungu wa mbinguni akubariki. Tuendelee kujifunza pamoja. Lakini pia unaweza kuendelea kusoma makala kupitia gazeti la Nyakati ambayo inaitwa Kona ya Moto Ulao. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akuzidishe. Mungu awe pamoja nawe daima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.